Kumlea mwanangu ataweza kucheza mpira na mimi.
Nani kumlea mtoto wake?
Eh.
Yaani Whozu. Yaani kuna muda yule mtoto yule Lola kwa kweli ilikuwa ni kasheshe. Unajua kuna muda mwingine mtoto labda anasema baba, yani uncle, unajua mtoto sometimes anajiita anavyonisikia. Kuna muda ananiita uncle, kuna muda ananiita Ndaro, kuna muda ananiita wewe. Unaona? Kuna muda ananinunulie baga, unakanunulia baga. Kana kule mnanunulia unaota Whozu anakuwa kwenye gari. Jamani, mimi mali zangu na shuti kwa shida vile. Whozu akale mali zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona Whozu anatumiamahusiano yale kuja kunitafuna mimi.
Anatumiamahusiano?
Kuja kunitafuna mimi kwa sababu mali zangu mimi natoa vitu, Whozu aenda nakula kweli. Yule mtoto uzuri, yule mtoto anaongeaga ukweli. Unakanunulia kitu unamwambia nimekula na baba. Jamani, Whozu umekula baga langu.
Kwa hiyo unavyohudumia na Whozu na
Yeye anasema shida kumhudumia yule mtoto kweli. Kweli una akili timamu, unaenda kulalamika kwamba eti mwanaume mwenzangu ameshinda kumlea mtoto wangu kweli. Sio kwamba wewe unatakiwa umlee mtoto wako. Jamani, hana baba. Whozu ajiue uone kama simlei.
Lakini amesema kwenye engo kwamba kama ulishindwa hilo manake uwanjani pia hutoweza.
Sasa umeona si nimeweza? Whozu bana, hebu achana na stori za Whozu. Whozu wewe kama una akili timamu kweli, unaweza kama ukalalamika kwamba mtu akulelei mtoto wako. Eh? Wewe utoke hapa unasema jamani haiwezekani. Wanaume wote mnashinda kulelea mtoto wangu jamani. Mwisho utaanza kulalamika na mke wangu mara mumlei. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anafurahisha.
Ndio mfanye brand tu.
Jamani unikope mimi jamani. Nini ndio ni wewe unamkopa comedian una akili kweli? Yaani unamkopa comedian una akili. Comedian akikuja kwako akupe cash. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sijai kukopa, vitu vyote nilivyochukua ni cash. Gari zote nilizonunua zipo pale. Uzuri nimekuja na S-Line, game inakuja na kaja na Alphard, inakuja nitakuja na Crown, ni mimi nitakavyojisikia. Leo nimeamua nije na S-Line. Ipo pale nje.